Miaka 50 ya WAWATA, upendo, mshikamano na uadilifu wa uumbaji. Kwa majina naitwa Esther Andrew Bundala, natokea Jimbo Kuu la Mwanza, ni mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu la Mwanza. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mama, na pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya WAWATA wote wa Jimbo Kuu la Mwanza. Jimbo Kuu la Mwanza WAWATA ilianzishwa mwaka 1972 baada ya kuwa imetoka makao makuu na iliendelea kusambaa. Msimamizi wetu aliyekuwa mwanzilishi alikuwa Sister. Mpaka hapo WAWATA iliweza kusambaa sana na kuenea sana katika maeneo yote ya Jimbo Kuu la Mwanza. Sisi Jimbo Kuu la Mwanza tulizindua jubilei ya miaka 50 tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka jana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kina mama wa Jimbo Kuu la Mwanza, walijitokeza kwa wengi, wanamtumikia Mungu kwa namna ya pekee. Kwa kweli na kila namna ya kumshukuru Mungu. Pia napenda nishukuru maaskofu tuliye naye, wakurugenzi, mapadri na maparoko wa parokia mbalimbali, kwani wanatoa ushirikiano mzuri sana katika jimbo letu kuu la Mwanza. Na ndio maana kina mama wanafanya vizuri sana katika utume wao. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kina mama kwa kuwa wanamjua Kristo, wanajitahidi sana katika kueneza Injili, na hasa pale wanapokuwa katika majitoleo ni watu ambao wanajitoa kwa namna pekee. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Pia katika miaka hiyo tunajiandaa mwaka huu tutafunga jubilei yetu tarehe 21 mwezi wa 5 katika parokia ya Bugando. Na waalika akina mama kwa namna ya pekee wajitokeze kwa wingi ili tuje kusherehekea miaka yetu 50. Pia katika miaka hii tumejitoa kwa namna ya pekee kwa ajili ya kuwahudumia watu mbalimbali, na ili tuendeleze mshikamano wetu, basi akina mama tumejiwekea malengo ya kuwa na umoja, tuendelee kutembea pamoja, tuendelee kumjua Kristo kwa namna jinsi Mungu anavyotujalia. Pia kwa namna nyingine, naomba nipende kutoa shukurani zangu za dhati nikimuomba Mungu kwa ajili ya kina mama na nikiwakaribisha ili tuweze kusherehekea pamoja miaka 50, na pia tuweze kuangalia imani yetu imesimama kiasi gani. Na kwa kuwa sisi tulizindua mshumaa, kwa hiyo mshumaa huu unatoa mwanga. Tumeupeleka huo mshumaa kuanzia familia, tukaenda kwenye jumuiya, tukatoka jumuiya tukaenda kwenye vigango, kutoka kwenye vigango tumeenda katika mitaa yetu na kumalizia katika parokia. Namshukuru Mungu, akina mama wamelielewa hilo na kulipokea vizuri. Wanajitahidi kusimamia imani yao, na katika mwanga huo na imani tunaendelea kuangaziwa vizuri. Pia katika kamati yangu tendaji naomba nishukuru, kwani tuko pamoja na viongozi waliotangulia, tunashirikiana nao katika mambo mbalimbali kwa ajili ya utume, na tunayaenzi yale yote ambayo waliyafanya, na tutaendelea kuyaenzi, kwani bila wao si ajabu tusingekuwa hapa tulipo. Basi sina la zaidi, naomba nishukuru kwa namna pekee vyama vya kitume, viongozi, wakurugenzi na wote ambao tunaendelea kushirikiana nao katika jimbo kuu letu la Mwanza. Basi kwa namna pekee naomba niwakaribishe katika kilele cha taifa kitakachofanyika hapa Dar es Salaam. Karibuni sana, tutakuwa uwanja wa Taifa. Kuna mambo mengi yatafanyika, kuna vitu vingi vitaonyeshwa. Pia tutakuwa pamoja na mama yetu mpendwa, Mama Samia Hassan Suluhu, atakuwa pamoja nasi. Tunampenda na tuna imani anaendelea kushirikiana nasi, na sisi kama akina mama wa Katoliki Tanzania tunaendelea kuwa naye kwa ajili ya kuijenga nchi na kwa ajili ya kujua ufalme wa Mungu. Asanteni sana.